Baada ya kupewa taarifa na huyu aliyekuwa mke wa MC Pilipili kwamba kuna mambo machafu, mambo ya kishirikina, mambo ya waganga ambayo mume wake alikuwa akiyafanya kipindi cha uhai wake, na ndo hayo mambo ambayo yalikuwa akimfanya basi aweze kung'arisha nyota yake kwenye sanaa yake ya uchekeshaji, lakini pia kwenye huo ushereheshaji. Tunafahamu vile ambavyo alikuwa very appreciated, alikuwa akipendwa sana na watu. Kumbe kuna mambo mengi machafu ya sirini ambayo alikuwa akiyafanya huyu MC Pilipili, ya kuamini waganga na vitu kama hizo. Sasa haya mambo bwana, siku zote kama ambavyo wanasemaga haya mambo yana mwisho wake. Just imagine mtu anafika huku juu milimani kabisa kwa ajili ya kufanya hayo matambiko, kuhakikisha basi nyota yake inang'ara zaidi, anazidi kupendwa na watu. Tunafahamu vile ambavyo alikuwa anawajali watu, anawakea, lakini kumbe bwana alikuwa anajaribu kujisafisha machafu yake ambayo alikuwa akiyafanya, machafu mengi. Nitaenda kuonyesha sehemu ambayo huyu alikuwa akifanya hayo machafu huku juu milimani kabisa, kama ambavyo unaona hii ndo njia ambayo alikuwa akipita. I think tunaona. Hii ndo njia ambayo alikuwa akipita kila akitaka kuja kufanya haya matambiko, kuhakikisha basi nyota yake inang'ara zaidi huku juu milimani kabisa. Just imagine mtu anakuja huku juu milimani kabisa kwa ajili ya kufanyaje, kung'arisha nyota yake, kufanya aweze kupendwa na watu, vitu kama hizo. Unajikuta mtu unampenda, huyu mtu anafanya vizuri, mara anachekesha vizuri, anafanya shughuli zake ya ushereheshaji vizuri. Kumbe bwana kuna mambo machafu, mambo ya sirini ambayo huwa anafanyaje, anayafanya. Just imagine mtu anakuja huku juu milimani kabisa, unaona milimani kabisa kwenye mawe huku ndiko ambapo alikuwa akifanya hayo machafu yake ya waganga na vitu kama hizo, kuhakikisha basi nyota yake inang'ara, anazidi kupendwa na watu. I think unaona mtu haogopi, haogopi, anakuja tu kufanyaje, kufanya matambiko yake basi kuhakikisha anapendwa na watu na vitu kama hizo. Just imagine mtu anakuja huku juu milimani kabisa basi kupambania ugali, kupambania nyota, kupambania kupendwa, kupambania kuwa appreciated na watu. Nadhani unaona mazingira huko ndiko ambako huwa anakuja. Nitakushangaza sana pindi tutakapofika hapo juu ambapo alikuwa akifanyia sehemu yenyewe, sehemu halisi kabisa ambayo alikuwa akifanyia hayo machafu yake. Unaona njia ishajitengeneza kabisa. Yani kwa maana hiyo huwa anafika mara nyingi sana kufanya hayo mambo yake, kama ambavyo unaona njia ishajitengeneza kabisa, njia hiyo hapo na kupeleka kwa jioneo mwenyewe machafu ambayo huyu ndugu yetu alikuwa akiyafanya. Wengi walikuwa wanampenda, wanamappreciate, kumbe bwana yale yote mema ambayo alikuwa anafanya alikuwa akijisafisha tu. Kuna machafu mengi ambayo alikuwa akiyafanya. Nadhani unaona unaona mazingira haya, unaona huko juu milimani kabisa ndiko ambako huyu ndugu yetu alikuwa anakuja kwa ajili ya kutambika. Mganga wake yupo huko juu, tutaenda kumuona kwenye kilinge chake. Tunafahamu waganga wanajifichaga kabisa ndani ndani huko, ili basi kuweza kuepusha kuweza kudhurika na watu na vitu kama hizo. Sasa nitaenda kuonyesha kabisa vile ambavyo huyu ndugu yetu alikuwa na mambo ya ajabu. Nadhani wengi walikuwa wafahamu hilo, walikuwa naamini pengine huyu ni mtu fulani hivi wa watu. Ni kweli mtu wa watu, lakini bwana, kumbe nyuma ya pazia kuna mambo mengi machafu ambayo alikuwa akiyafanya. Just imagine mtu anakuja kwenye mazingira kama haya huku juu milimani kabisa kwa ajili ya kutengeneza nyota yake, kupendwa, Na ndo sababu hata mke wake waliweza kufanyeje, kuingia kwenye migogoro. Ni masuala haya haya ya kichawi, ya kiganga na vitu kama hizo. Alikuwa naamini pengine wawili hawa, alikuwa naamini pengine mwanaume wake ni mtu wa Mungu. Tunafahamu alianzisha kanisa lake la Upendo Church, kanisa la Love Church, kanisa la upendo. Lakini kumbe bwana alikuwa anazuga tu watu. Kuna mambo mengi ya sirini, mambo machafu ambayo huyu alikuwa akiyafanya. Nitaenda kuonyesha hapo juu na mganga wake atatujuza A to Z vile ambavyo huyu alikuwa mhudhuriaji mzuri, basi kuhakikisha basi masuala yake yanaenda vizuri kabisa. Nadhani naona kuna baadhi ya njia hapa ambazo pia magari huwa yanapita. Nadhani unaona magari huwa yanapita. Unaona? Sasa huku ndiko ambako naenda kuonyesha huyu huwa anafanya hayo mambo yake machafu. Nadhani unaona hii njia kwa wale ambao wanakuja na magari hiyo njia imeenda. Sasa ili basi kuweza Nadhani naiona hiyo njia. Sasa ili kuweza kurahisisha basi tuweze kufika kiurahisi, niweze kupita shortcut hii hapa. Nadhani naona kama kuna watu baadhi huwa wanapita kwenda kahawa wataalam kuhakikisha basi wanang'arisha nyota zao. Nadhani unaona eh. Sasa hii ni shortcut ambayo itaweza kutusaidia kuweza kufika hapo kiurahisi zaidi, tusiweze kupoteza muda. Tusiweze kupoteza muda. Nadhani naona haya mazingira fulani ni yanavutia, lakini kumbe bwana huko juu kuna mambo mengi ya kichawi ya kishirikina ambayo bwana watu wanayafanya. Na mganga wake ataweza kutujuza yaliyo mengi ambayo huwa anayafanya na wanawasaidia watu kwa kiasi gani. Je, vipi madhara yake yapi? Je, kilichomkuta ndugu yetu alikosea kitu gani? Au kuna masharti na nini? Vitu kama hizo nadhani tutaweza kwenda kufahamu hilo, kwa sababu atatujuza yaliyo mengi juu ya huyu MC Pilipili, kwa sababu sidhani kama atofia chochote, kwa sababu huyu mtu ndo hivyo. Nadhani unaona mazingira haya. Sasa hii ni shortcut, ningekupitisha sehemu ambayo ni very easy kupita, lakini tutachukua muda mrefu ili basi kuweza kufika kiurahisi niweze kupita hii shortcut. Nadhani unaona tunafika pale juu. Mitaa ile pale juu ndio tunaenda kufika pale ambapo mtaalamu yupo. Huyo mtaalamu wa kufanya manuva hayo kuhakikisha basi watu nyota zao zinang'ara na vitu kama hizo. Nadhani unaona mazingira haya. Unaona. Aha, huku nadhani tunaona bwana watu wanafanyaje, wanafungua makanisa, sijui wanasaidia watu, wanaenda kwenye vituo vya watu yatima. Kumbe bwana kuna mambo machafu ambayo wanakuwa wanafanya, wanatumia ule kama mwavuli tu wa kuweza kuficha machafu yao. Sasa leo huyu tutaweza kufahamu kitu ambacho alikuwa akifanya kwenye kipindi cha maisha yake na ndio kimeweza kusababisha basi umauti wake kufanyaje kuweza kumkuta. Tufahamu chanzo ni hicho au la, lakini huyu mtaalam nadhani ataweza kutujuza kwamba yeye huyu mtu kuna sehemu alikosea ndio kimesababisha basi hayo mambo yaweze kumfika, hatufahamu, lakini mtaalam ataweza kutufahamisha zaidi ni kitu gani ambacho kimemfanya basi huyu ndugu yetu huu mauti uweze kumkuta. Tunafahamu alikuwa ni mtu fulani hivi anapambana na nini. Sasa inakuwaje hayo mambo yameweza kumfika? Huyu mtaalam ataweza kutujuza A to Z, tutaweza kufahamu ni kitu gani ambacho huyu bwana alikuwa akikifanya, au kuna sehemu amekosea. Nadhani atatujuza kwamba huyu ndugu yetu kuna 1 2 3 amekosea hapa na hapa, ndio maana hayo ameweza kumkuta, au tu ni Mwenyezi Mungu ameweza kumpenda zaidi au vipi. Nadhani huyu ataweza kutufahamisha au kutujuza. Nadhani nakaribia kufika hiyo sehemu ambayo alikuwa akifanya. Nikuonyeshe ni mazingira ya pale juu kidogo, ndipo ambapo huyo mtaalamu wake anapatikana. Nadhani tukimkuta tu hapo tutamkuta kwa sababu tumeshaweza kuwasiliana naye. Nadhani sijui nimekosea njia. Nadhani nione, nadhani hapa nimekosea njia. Ngoja, nadhani upande huu hapa ndipo ambapo huyo mtaalamu anapatikana. Nadhani wengi, nadhani tunajionea mazingira. Tunajionea. Bwana, kumbe nikosea njia. Kuna njia nzuri tu hii hapa, hii inatupeleka moja kwa moja mpaka kwa huyo mtaalamu. Nadhani naiona hii njia. Nikosea kule bwana. No, tumekuja kuunganisha kwenye ile barabara ambayo magari yanapita bwana. Nilikuwa nimejisahau kidogo. Nadhani hapa ni direct moja kwa moja mpaka kwa huyo mtaalamu ambaye ndiye alikuwa akimsaidia basi huyu MC Pilipili kuweza kung'arisha nyota yake, kupendwa na nini, vitu kama hizo. Nadhani unajionea. Mazingira yenyewe ndo haya hapa. Unajionea mazingira fulani hivi. Watu wa jiografia wanasema mazingira mazuri yanavutia na nini, vitu kama hivyo. Of course kuna rocks kama hivi, kuna vegetation, sijui kind gani ya vegetation, lakini ni kama unavyoona hivi ni huku juu milimani, mazingira yanavutia, lakini kumbe watu wanajificha huku wanafanya mambo yao. Nadhani unajionea, lakini kabla tujafika kwa huyo mtaalam, nikukumbushe tu kama ni mara yako hii ya kwanza kupita kwenye hiyo channel yetu pendwa, basi chini ya video hii upande wa kulia hapo kuna neno limeandikwa subscribe. Hakikisha unabonyeza hapo kisha alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo tu utakuwa umeweza kujihakikishia kuwa mwanafamilia hai kabisa wa hii channel yetu pendwa, ambapo basi taarifa zote na update zote ambazo nitakuwa nikikuwekea hapa kila wakati hautaweza kupitwa nazo hata kidogo. Kumbe mbali bwana.
Lakini make sure una subscribe hapo basi chini ya video ili basi taarifa zote na update zote ambazo nitakuwa nikikuwekea hapa kila wakati zisiweze kukupita hata kidogo. Nadhani tunajionea wenyewe, tunakaribia sasa. Hapa tunakaribia. Nadhani kilinge kile pale mimi nimekiona, lakini wewe hapo siwezi kukuonyesha mapema. Nitakupeleka, nitakukimbiza kwenye uhondo. Sasa tunakaribia hapo kwa huyo mtaalamu mwenyewe, mtaalamu wa mambo, mtaalamu wa kufanya manuva. Tunakaribia. Ni pale mazingira yale pale. Mazingira yale, mazingira haya hivi. Hapa hivi ndipo ambapo huyu mtaalamu yupo, kilinge kile pale. Naona na moshi kwa mbali. Nadhani ndo hapo penyewe tunakaribia kufika. Atatujuza yaliyo mengi sana ambayo huyu bwana alikuwa akiyafanya, mambo ya siri, mambo ya siri, vitu kama hizo. Haya mazingira yanavutia. Yanavutia sana. Just imecheki. Mazingira mazuri kama hivi. Mazingira mazuri sana, lakini kumbe bwana kuna watu wanajificha huku wanafanya mambo yao ya kishirikina. Mazingira mazuri kama haya baada ya kufanyika kama utalii, kama hifadhi, lakini watu wanahifadhi mambo yao. Jamani, jamani, jamani. Nadhani unajionea mwenyewe mazingira kama hivi. Tunakaribia sasa. Tunakaribia kwa huyo mtaalamu mwenyewe. Aisee, kumbe moshi upo mbali. Ila tunakaribia somo, ndo tunakaribia nadhani. Lakini nikukumbushe tu kabla hatujamfikia huyo mtaalamu mwenyewe, chini ya video hii upande kulia hapo kuna neno limeandikwa subscribe. Bonyeza hapo kisha alama kengele. Kwa kufanya hivyo tu utakuwa umeweza kujihakikishia kuwa mwanafamilia hai kabisa kwa hii channel yetu pendwa, ambapo basi taarifa zote na update zote ambazo nitakuwa nikikuwekea hapa kila wakati hautaweza kupitwa nazo hata kidogo. Lakini pia usisahau kushare, kulike na kucomment, kuacha maoni yako kwa hiki ambacho naweza kukujuza. Ni jambo ambalo ni la msingi sana sana.